Bwana Yesu, tunakupa heshima na utukufu. Tunakuabudu kwa sababu hatuna wa kumwabudu ila ni wewe tu. Heshima hii ambayo umetupa ya kuja madhabahuni kwako jioni ya leo, ikiwa ni siku ya pili, uweze kusema na maisha yetu. Sema na mama yule, sema na baba yule, sema na ile familia, sema na ule ukoo. Asante kwa sababu neno lako limebeba sauti yako, ili tunapolisoma, tunapolisikia, linatupa mwanga na njia. Asante, ni siku nyingine tena ambayo uweza wako uko katikati yetu, nguvu zako zipo katikati yetu, na wewe Yesu upo katikati yetu, na malaika wa vita wasiokuwa na idadi wapo katikati yetu kupigana vita hii upande wa mtu huyu ambaye anapita kwenye vita ya mauti na uharibifu. Usinyamaze e Bwana, pigana upande wake mpaka anapokea ushindi. Ifike mahali unakausha machozi aliyo nayo, unakausha kilio alicho nacho, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Baba ambaye unatupenda sana, umetukuka juu ya mataifa yote. Sante kwa sababu utatuhudumia tena jioni ya leo. Hekima yako na nguvu zako na maarifa yatokayo juu yapate kupita ndani ya akili zetu na fahamu zetu, ili tunaposikia na kusoma tuweze kuelewa na kutambua hizi ni nyakati zako na majira yako. Katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Haleluya. Tukae. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa wale ambao hatukuwa nao jana au semina iliyokuwa imepita mwaka juzi, tulijifunza mambo mengi sana kuhusu mauti na uharibifu, na tulikuwa tunashughulikia aina mbalimbali za mauti na uharibifu katika ulimwengu wa roho. Somo hili ni pana sana, huwezi ukalimaliza kwa siku chache. Kwa kila mara tukikutana, Roho Mtakatifu atakuwa anaachilia tena kipande kingine cha kusogeza mbele. Haleluya. Kwa hiyo ni mwendelezo wa mahali ambako tulikuwa tumekuacha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana nyepesi ya neno mauti. Kumbuka, sifahamu kila kitu. Kila mwalimu anayo sehemu ambayo Mungu ameiweka ndani yake kwa ajili yako. Amen. Maana nyepesi ya lile neno mauti ni roho ya kifo. Ni roho ya kifo inayokuja kuua. Kumbuka, inakuja, utashughulika na inakotoka. Inayokuja kuua uhai wa mtu, uhai wa vitu alivyo navyo, uhai wa uchumi alionao, uhai wa mipango mizuri ya kumfanikisha alionayo. Mauti na uharibifu ni roho, ni roho, usisahau, ni roho kamili kabisa katika ulimwengu wa roho, lakini huwa tunayaona matokeo yake katika ulimwengu wa mwili. Amen. Na jana nikakuongezea kwa habari ya mawasiliano. Mawasiliano mazuri yanaweza yakafa. Mauti na uharibifu, kwa sababu ni roho zinaweza zikaua yale mawasiliano mazuri. Kwa wafanyabiashara mnaelewa, kwa wenye familia mnaelewa, kunaweza kukapita hali mbaya kwenye ile familia, hakuna mawasiliano kati ya baba na watoto, kati ya wanafamilia, yani familia wanaishi, utafikiri hakuna kitu cha Mungu ndani mwao, lakini mawasiliano yanaweza yakafa. Kuna watu walinipigia simu wakashukuru, mwalimu asante kwa somo hili, mawasiliano kwenye ukoo yamerudi, sasa tunasikilizana, sasa tunaongea. Kwa miaka yote tangu mababu na mababu hatukuwahi kuwa na kikao cha ukoo, tumefanya kimoja alafu cha amani, tena kikao kilichokuwa na maamuzi mazuri. Wale wenye fedha wakasema kwa wanafamilia wale ambao hawajasoma, tafadhali tusaidiane. Wakafungua akaunti, wakawapeleka shule. Kila aliyekuwa amekwama, kumbe katikati yao kulikuwa na watu wana uwezo, Mungu alishawainua miaka, ila shetani alikuwa anaona uchumi wa huyu utamfikisha mwanao chuo kikuu, tuvuruge hapa.
Mmenielewa sawa sawa? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo mauti ni roho kamili ya kifo. Kwenye mabano jana tuliipa msiba, maanake maombi yakichelewa lile jambo linaweza likafa kabisa. Ni roho ya mauti ambayo ina msiba ndani yake, inayokuja kuua na kuondoa. Kumbuka, inaua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu, uhai wa mipango mizuri ya mafanikio aliyonayo, uhai wa uchumi, uhai wa mawasiliano aliyonayo. Na hiyo roho ya mauti na uharibifu inao uwezo wa kuingia ndani. Na jana nilikupa mistari ya kutosha. Ina uwezo wa kuingia ndani ya mtu, ndani ya vitu, ndani ya uchumi, ndani ya mipango, ndani ya mawasiliano. Hapa niongezee ndani ya ardhi, tuongezee na ardhi mlizo nazo, mnazozimiliki, mnazoishi, ardhi mbalimbali mlizo nazo. Mauti pia huwa inaweza ikakaa kwenye eneo, inaweza ikakaa kwenye eneo kabisa. Na ardhi yenye mauti wala huhitaji kuambiwa sana, asema Bwana wa majeshi. Utagundua tu kila kitu uwekacho juu yake kinakufa, hata ukipanda kinakufa. Ukianza kujenga kwenye ardhi yenye mauti umalizi ujenzi. Ukiuza kwenye ardhi yenye mauti upate mauzo. Ukiweka mifugo, chochote ukiwekacho, utagundua uharibifu na mauti viko mahali pale. Sasa katika ulimwengu wa roho, Mungu awe anawapa macho ya rohoni kwa haraka, lakini pia muwe waombaji ambao mnaingia kuomba kwa haraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya tena. Mauti na uharibifu ni roho zinazotembea pamoja, zinakaa pamoja, zinaishi pamoja, zinashirikiana kwa umoja, zinakaa pamoja kabisa. Anapita kama mharibifu pale pale anaua, anapita kama mharibifu pale pale anaua. Lakini pia roho ya mauti na uharibifu ikimaliza kuua na kuharibu huwa inabaki. Ikimaliza kuua na kuharibu inabaki. Inaweza ikabaki kwa jambo lile lile au agizo jipya. Inaweza ikabaki kwa jambo lile lile au agizo jipya. Uharibifu na mauti. Mahali ambapo hatukushtuka mimi na wewe, zile roho kubaki, alafu zinadai jambo kama lile lile tena. Mauti aina ile ile, uharibifu aina ile ile. Ndio maana utagundua unaweka kifaa kipya kinakufa tena, kwa sababu ile roho iko pale, haikutoka. Iko pale, haikutoka. Ghafla anabeba kila mimba inaharibika, watoto wanafia tumboni, wanamhudumia vizuri, akibeba mimba nyingine kesi iko pale, kwa sababu zile roho zikimaliza kuua na kuharibu haziondoki. Zinatakiwa zipate muombaji aziambie toka. Kwa mnaposhughulika, shughulika na ile roho, shughulika na roho yenyewe, ifunge. Jana tulisema mwenye nguvu zaidi kuliko yeye, atakapomwendea atamfunga. Ifunge ile roho na kuiondoa kabisa. Haleluya, haleluya. Jina la mauti na uharibifu anaitwa Shetani. Jina lake unapoona nazungumza anaitwa Shetani. Jina lake mauti na uharibifu anaitwa Shetani. Sasa Biblia inasema Shetani ni roho, anatenda kazi mpaka sasa ndani ya wana wa kuasi. Anafanya kazi, kutenda kazi ni kufanya kazi ndani ya wana wa kuasi. Shetani anao wana ndio. Shetani ana watoto ndio. Wakina nani? Wachawi, waganga, washirikina, wapiga ramli, wasoma nyota, kuna wabashiri, kuna wasihiri, kuna wale ambao ni hodari kutabiri mambo ya kila siku ya mtu. Lazima aende kwenye madhabahu akasome, atabiri. Alafu kuna watu wenye nia mbaya na wewe. Wanaweza wakawa ni wengi au wachache, walio mbali na walio karibu, tunaowajua na tusiowajua. Kumbuka, mauti inazo njia, mauti ina malango yake. Akipata njia adui, akapata na mlango wa kuingilia, anaweza akaingia popote, anaweza akamuingia yeyote. Na mara nyingi mauti inafanya kazi, lazima iwe na watu, Lazima iwe na watu ambao shetani amewawekea zile roho kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuua. Niseme na wale ambao wanapata operation za mara kwa mara, wanawinda kumharibu tu huyo mama, ni maroho tu. Sasa pambana na anayeachilia ili aache ili jambo. Pambana na anayeachilia katika ulimwengu wa roho ili aache jambo hili. Usipopambana naye vizuri ataendelea. Lakini zile roho mwe mnazitoa, kwa sababu tuna mamlaka katika jina la Yesu. Jana nilisema mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea, siri kubwa ya ile misali tuliyosoma jana ni kumuondolea silaha zake zote anazozitegemea, silaha zake zote zinazompa uwezo na nguvu ya kufanya anachokifanya. Haleluya. Kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ile ya 28 mstari wa 22 na wa 23. Ayubu sura ile ya 28 mstari wa 22 na wa 23. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 28 mstari wa 22 na wa 23. Kazi ya mwalimu ni kukukumbusha. Amen. Naomba tusome mstari huu kwenye ubao wa mwalimu. Tusome. Uharibifu na mauti usema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Rudia tena. Uharibifu na mauti usema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mstari wa 23. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Nikukumbushe tena. Uharibifu na mauti husema, jina lao ni shetani, na wachawi na waganga na washirikina alio nao. Husema, tuko sawa? Husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mambo ya kujiuliza kwenye hii mistari, taarifa zetu, habari zetu, nani kawapelekea wachawi? Nani kazipeleka kuzimu? Nani kawapelekea watabishaji? Ni nani amewapelekea waganga? Ni nani amewapelekea watu wabaya? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho mharibifu ni shetani na wachawi wake na waganga wake ndio wanaosema sisi tumesikia habari zake, tunazo. Katika ulimwengu wa roho, mauti inapokuwa inapita na kuingia mahali, huwa inashughulika na habari zote ulizonazo, hakuna inachoacha. Kwa hiyo hawa ni hodari sana kukawa wanatafuta habari za mtu, kukawa wanatafuta habari za mwanao, kukawa wanatafuta kila mara wanauliza habari za mtu ili wapate cha kusema, ili wapate cha kufanya. Upande wa giza, ngojeni niwaambieni, shetani na ufalme wake huwa hawawezi kuotea tu jambo mpaka awepo mtu ametoa ile habari, mpaka awepo mtu ametoa taarifa ile, ndio wanaweza kuingia kazini wakafanya kazi zao. Wanaweza wakawepo watu wa aina hii wengi kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye makampuni, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, wanaweza wakawepo. Yuko mama mmoja aligeukwa na mtoto wake wa kiume, akawa anamshikia panga kila siku. Kila siku tuliomba maombi na maombi, mpaka Mungu aliponizemesha, toa taarifa hii polisi. Nikamwambia mama, nenda polisi. Nenda polisi. Alipoenda polisi, kijana akakamatwa. Kama kwa nini unamshikia mama panga? Hana majibu, wakamtandika viboko. Yaani vile viboko vya polisi ndio viliondoa ile roho ndani yule mtoto. Akaacha. Kila siku anamshikia mama panga. Mama amekuwa akilala kanisani Ubungo mara nyingi, anamnyanyukia panga na kuua, na kweli wanafukuzana hivyo. Ni roho ilikuwa imeingia. Baada ya vile viboko na maonyo na maandishi, kijana akasema naokoka. Akasema sawa, ukiandikiwa viboko 7 vya polisi, kumbe huwa ni 14. Ikienda ikirudi inahesabiwa. Na kwambia alitubu vikiwa vinaendelea. Sasa mpaka tunafika huko, hali si ya kawaida. Uharibifu na mauti viliingia kule ndani, na zile roho zimemwingia baada ya baba yake kufa. Kumbe baba yake naye alikuwa na maroho yale. Umeona kwamba ikimaliza kuua inabaki, inaingia mahali pengine kwa jambo lile lile.
Nikamwambia Mungu, fika mahali huyu mama naye anapumua sasa, maana hapumui, ni roho. Lakini katika ulimwengu wa roho anasema wanazo zile habari. Kwa unapoenda katika ulimwengu wa roho unazungumza na mauti na uharibifu, mnyang'anye taarifa zako, mnyang'anye habari zako, usibakize chochote ulicho nacho, mnyang'anye. Hata kama ni viatu, mwambie achia viatu vyangu. Mnyang'anye kila kitu, mapafu, moyo, figo, koo lake. Uharibifu unauona mahali gani? Mwambie achia na kunyang'anya shetani. Manake unapoanza kupambana na roho ya mauti na uharibifu, kumbuka kwenye kinywa chako wachawi watajwe, waganga watajwe, washirikina watajwe, watu wenye hila mbaya watajwe. Yani kinywa chako lazima kitaje. Na ukimaliza kuwataja unahamia mapepo yanayofanya kazi pamoja nao, mapepo, mashetani, nguvu za giza, falme na mamlaka, yasemeshe. Na tumepewa mamlaka katika jina la Yesu kwamba kwa jina langu watatoa mapepo. Anza kuyatoa na mapepo yaliyopata mwaliko ndani ya vitu, ndani ya mtu, ndani ya ofisi, ndani ya watoto, ndani ya akili, ndani ya mawazo. Kila mahali mauti imekaa, isemeshe kuondoka kwa mamlaka, kwa sauti ya kivita. Si mnajua kuna sauti ya kawaida na kuna sauti ya mtu anayepigana vita. Amen. Haleluya, haleluya. Mungu ndiye aijuae njia yake. Mauti inazo njia. Ina njia na ina malango. Ina njia na ina malango. Lazima watu waweke zile njia, waziachilie zile njia, wapate mahali pa kuingilia. Lakini Biblia inasema Mungu ndiye aijuae njia yake. Mahali pa kung'ang'ana ni hapo. Baba, njia zao si unazijua, niambie. We ni rafiki yangu mzuri, niambie njia yao iko wapi, watapita wapi, mlango wao uko wapi. Kwa wale mnaojua kuunganisha kati ya mawazo yako na wazo wa Roho Mtakatifu, utagundua muda unamaliza kuuliza swali ni muda unajibiwa hapo hapo. Muda unamaliza kuuliza swali ni muda unajibiwa hapo hapo, kwamba fulani ni mahali fulani, ni hapa, ni hapa, ni hapa. Utaona tu Mungu anakusemesha, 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 anakusemesha. Muda unauliza swali, hapo hapo jibu linaingia. Kwa sababu mauti inazo njia, ina mlango, lakini ina mahali. Mahali ni mahali wanapokaa, wanapojificha. Kuna mahali panaonekana, kuna mahali hapaonekani. Mahali panapoonekana ni kwa mfano unatengeneza sana gari, si unajua ni hapa? Sehemu gani ya gari? Unajua ni hapa, mauti imekaa hapa. Kwa hiyo hapa nitashughulika kwa kujua zaidi. Ninajua kabisa operation huwa inapita hapa na zimekuwa nyingi. Pambana kwa sababu unaona ni hapa, ili asife huyu baba, asife huyu mama, kwa mauti na uharibifu zinazopangwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Mungu ndiye ajuae njia yake, naye anajua mahali pake. Shughulika na mahali pake. Bomoa mahali yao, bomoa wanapokaa, bomoa walipojificha. Fanya maombi mengi mchanganyiko, alafu nenda polepole. Ukiamua kuombea ndoa, pita kwenye hiyo ndoa polepole. Unaamua kuombea mume, ombea polepole. Unaombea mke, ombea polepole. Unaombea watoto, nenda polepole na habari zao, bila kusahau masomo ya watoto, bila kusahau masomo yao. Anasoma nini? Future yake ni nini? Mauti inaweza na uharibifu akaingia huko, akakomea njiani, wakati ana ndoto za kufika mbali, wakawa wamemharibia hapa katikati. Haijalishi hiyo vita ni ndefu au ni fupi, kila vita ina mwisho, na ushindi lazima utaupata tu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Katika ulimwengu wa roho. Kwa wale ambao sikuwa nao jana, niliongea habari ya mauti inaweza kuwa kwenye vitu, nikakupa mstari wa Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 4. Mauti inaweza kuingia. Nikakupa mstari wa Yeremia sura ile ya 9 mstari wa 21. Mauti ina malango. Nikakupa mstari wa Ayubu 38 mstari wa 17. Nikakupa mstari wa Zaburi sura ile ya 9 mstari wa 13. Nikakupa tena Zaburi ya 107 mstari wa 18. Haleluya. Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14. Waebrania sura ile ya pili na mstari wa 14.
Wa 14 na wa 15. Ebrania sura ile ya pili mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasema basi kwa kuwa watoto, naomba tusome wote ubao mwalimu. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Weka pause kidogo. Kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Kwa hiyo mwenye nguvu za mauti ni nani? Ni Ibilisi, shetani. Tunaposema mauti imeingia, ni shetani ameingia na wachawi wake na waganga wake na washirikina wake na mapepo na mipango yao yote wameingia nayo. Kwa hiyo unaweza ukaona unashughulika na sikio tu, kumbe waliokaa pale, walioingia pale ni wengi, ni wengi. Unaweza ukafikiri unashughulika na tumbo tu, walioingia kwenye lile tumbo, kama mauti iko tumboni, ni wengi. Kwa unapopambana, pambana nao. Unaposhughulika, shughulika nao. Unapouombea uchumi, uombea uchumi sana kwa bidii, kwa sababu mauti ni shetani mwenyewe ameingia, ambacho tu hatufahamu mimi na wewe. Hivi alikuja na wachawi wangapi? Aliniletea waganga wangapi? Aliniletea wa kunitesa wangapi? Ili kwa njia ya mauti yake amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Mauti inayozungumzwa hapa ni mauti ya Yesu. Kwa hiyo mauti ya Yesu ni moja ya silaha ya vita kwako. Hakikisha kinywani mwako haiondoki. Amen. Ni moja ya silaha ya vita kwako. Ile Biblia ya habari njema niliyo nayo, Kiswahili cha kisasa, inaniambia alifanya hivyo ili kwa njia ya kifo chake amwangamize Ibilisi. Hapa amesema atamuharibu. Biblia ya habari njema inasema amuangamize, ongezea, ataharibiwa, ataangamizwa. Lakini anapokuwa anaharibiwa, shughulika na kila kitu alicho nacho. Kama unashughulika na shetani, shughulika na kila kitu cha shetani. Unashughulika na waganga, shughulika na kila kitu chao, cha ndani na cha nje, na kinachowapa uwezo. Haleluya! Unaharibu na kuangamiza, unaharibu na kuangamiza. Amwangamize Ibilisi ambaye ana mamlaka juu ya kifo. Kwa hapa tumeongezewa, atamwangamiza na mamlaka yake itaangamia. Atamwangamiza na uganga wake utaangamia. Kama ni kuharibiwa, anaharibiwa na uchawi wake unaharibika. Yaani kinywa chako kitembee vizuri. Haleluya. Anaharibiwa na magonjwa yake, anaharibiwa na operation zake, anaharibiwa na ajali zake, anaharibiwa na madhabahu aliyo nayo, anaharibiwa. Yaani hakikisha unatembea naye. Na wachawi wana mwili, wana moyo, wana nafsi. Nenda na damu ya Yesu, nenda na kifo cha Yesu, fanya uharibifu ndani yao. Ndio maana nimesema omba pole pole, na ili uombe vizuri andika kwamba ana macho nitaharibu macho, ana moyo nitaharibu moyo. Mnanisikia ninavyoenda eh? Ana madhabahu nitaharibu madhabahu, ana miungu nitaharibu miungu, nitaangamiza miungu na mamlaka aliyo nayo na mikataba aliyo nayo na vifungo alivyo navyo na mauti aliyo nayo na kila kitu alicho nacho. Yaani unapomshughulikia, nenda naye, nenda naye pole pole, malize kila kitu alicho nacho. Mbona yeye akiingia kwako habakizi chochote? Anakuja bila huruma. Maana Biblia inasema ni mwenye nguvu ya mauti, ana nguvu ya kifo, ana nguvu ya kuua, ana nguvu ya msiba. Familia ambazo zina vifo visivyoisha vya mfululizo kwa mfano. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama anazo nguvu na sisi tunazo nguvu. Kwa hiyo omba, tumia kifo cha Yesu, mauti ya Yesu. Unazungumza kupitia njia ya kifo cha Kristo leo naangamiza. Na katika maombi ambayo shetani anayachukia sana, ukitaja kifo cha Yesu, kwa sababu kilimfanyia vitu vigumu, afu kikatupa sisi ushindi. Kwa hiyo kuna namna pia unatakiwa ukumbuke wakati Yesu anakufa, mambo gani yalitokea, mambo gani yalifanyika. Unaweza ukaomba sawa sawa na neno. Kwa mfano, pazia la hekalu lilipasuka, unaanza kupasua kila kitu alicho nacho. Lilipasuka, ardhi ilitetemeka kwa sababu ya ile damu. Makaburi yakafanya nini? Yakafunguka. Nenda hivyo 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 hivyo.
Katika ulimwengu wa roho na wa mwili wanasema jua lilizima. Zima kila kitu chao. Switch off. Sema naelewa. Shetani msimshughulikie polepole. Mbona yeye hakushughuliki polepole? Hashughuliki polepole. Na mara nyingi sana unapoona mauti inapita na uharibifu mahali, ujue msiba wa watu hauko mbali. Yaani ukishaanza ataanza kuona, utaanza kuona anaharibu mifugo, msiba hauko mbali wa mtu. Yaani anaanzia hapa ili kukuchenga wewe usiombe. Anaweza akaingia ndani akakaa. Jana nilikupa mistari, mauti imeingia nyumbani, imepitia dirishani. Kuingia imeingia, imetafuta mahali pa kupita, imetafuta njia ya kupita, akaingia. Kwa kifo cha Yesu ni moja ya silaha zetu za vita katika ulimwengu wa roho, kupambana nao. Sio tu kupambana nao, kuwaharibu na kuwaangamiza kabisa. Amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Semina iliyopita niliongea nawe habari ya uhalali, mauti na uhalali. Nilizungumza nawe kama mambo 7. Alafu nikazungumza viashiria, nitaitambuaje hiyo mauti kama ipo. Nikatoa kama viashiria 11 kwa wale mnaokumbuka, au kama sikusema basi Mungu anisamee. Ila nitakupa CD niliyofundisha Kahama. Nimeongea kwa kirefu zaidi hivi vifungu, kwa utapata zaidi namna unavyopaswa kujua viashiria vyake, namna ya kuitambua, lakini pia kujua uhalali. Kwa nini ana uhalali? Kwa nini wanisumbue namna hii? Kwa nini ameingia? Kuna baadhi ya uhalali mtazijua, lakini kuna baadhi ya uhalali hamtazijua. Hakikisha tu unaomba. Amen. Biblia inasema shetani akija ni mwizi. Akija anaiba, anachinja, anaua, anaharibu. Hizi roho utaona zinafanya kazi pamoja na mauti. Anachinja, anaua, anaiba, anaharibu. Na uharibifu ule sio uharibifu wa kawaida. Hata ndani mwako kadi unavyouona ule uharibifu ndani mwako kabisa, Roho Mtakatifu atakuwa anakusemesha, huu si uharibifu wa kawaida, hii sio mauti ya kawaida. Haleluya. Leo tuangalie mipango, namna ya kushughulika na mipango ya mauti na uharibifu. Mauti inayo mipango yake. Mauti inaweza ikapangwa, mauti inaweza ikaandaliwa, mauti inaweza ikatengenezwa. Katika ulimwengu wao wa roho tutaingia kwa njia ya maombi. Haleluya. Na Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Yohana 8 ule mstari wa 44, Shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Yohana 8 mstari wa 44, alikuwa muuaji tangu mwanzo. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo. Ndio maana jana nikasema jizoezeni kukaa kimya zaidi. Maisha tulio nayo haya, hakuna mtu anapenda majaribu. Yaani lolote unalosikia, jitahidi kufunga kinywa, jitahidi kuomba zaidi. Amen. Funga kinywa, omba zaidi, kwa sababu uongo ni wa shetani na shetani ni baba wa huo uongo. Unaweza ukauongea uongo ambao huna uhakika, mauti kaingia saa hiyo hiyo ndani ya yule mtu. Saa hiyo hiyo ghafla vitu vyake vinaanza kufa, wala hajui nini kinaua. Kumbe uongo, maneno ya uongo, kutoa taarifa za uongo, hata kama ni za kweli, nyamaza kimya. Aliye na Yesu ana kitu kimoja tu, kuomba. Kuomba ili mwili wa Kristo ujengwe, kazi ya huduma itendeke. Kila mtu ana mapungufu, kazana kuomba tu ili uweze kusonga mbele maisha yako na huyo ambaye umesikia habari zake. Yaani wale wanaompenda Yesu wakisikia habari yoyote mbaya wanakitumbukia kwenye kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Matendo, Matendo sura ile ya 23 kuanzia mstari wa 19. Pigana vita ukiwa kimya zaidi.
Pigana vita ukiwa kimya zaidi. Matendo sura ile ya 23 mstari wa 19. Nianze na wa 12, samahani. Matendo 23 mstari, nianze na wa 12. Yes. Tuanze kusoma. Angalia ubao wa mwalimu. Hapa tutashughulika na mipango yao ya mauti na uharibifu, au mipango ya kuua. Mauti ni roho ya kifo inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu, uhai wa uchumi, uhai wa mawasiliano. Tunapozungumza habari ya mtu, mtu ana viungo vya mwili. Kwa unapoombea mwili wa binadamu, ombea kiungo kimoja kimoja. Hakikisha unapoanza mashambulizi, shetani unamtaja kwa bidii, kwa kukemea, kwa kuvunja na kuharibu. Amen. Hii ni mipango. Hapa tutasoma mipango ya kumuua Paulo. Mipango ya kumuua Paulo. Ndani ya Paulo kulikuwa na kitu kikubwa sana cha Mungu amekiweka. Sasa si watu wote wanaweza kuhubiri kama Paulo. Amen. Kila mtu Mungu amemwekea kitu cha thamani ndani yake. Uchumi ni kitu cha thamani ulichobeba. Hata kama unaimba ni kitu cha thamani ulichobeba. Hata kama uhubiri kama tunavyohubiri sisi, ukatoa sadaka, umehubiri Injili. Yaani kila mtu Mungu amemwekea kitu chake cha thamani. Sasa katika ulimwengu wa roho unaweza ukapangwa mpango wa kukiua hicho kitu. Haleluya. Tuanze kusoma. Kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hadi wamuue Paulo, mpaka watakapomuua Paulo. Na hao walioapiana hivyo walikuwa zaidi ya watu 40, zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedali amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia. Mnasikia haya mazungumzo? Biblia inapokuwa imeandika mistari ya aina hii, iliwekwa makusudi kutusaidia sisi wa kizazi hiki kwa majira haya. Amen. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao. Kuotea ni kumvamia kwa ghafla, kumvizia. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Paulo akamwita afisa mmoja akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu. Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia, Paulo yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukwambia. Yule jemedari akamshika mkono, akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu? Akasema, Wayahudi wamepatana kukuomba umlete Paulo chini kesho, ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi. Basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamwotea, wamejifunga kwa kiapo wasile wala wasinywe hadi watakapomuua. Nao sasa wako tayari wakisubiri kusikia utasemaje. Kulipopambazuka, yani kupambazuka ni alfajiri sana. Kikao kilikaa usiku kwa siri. Anza kuandikia hapo, vikao vinavyokaa kwa siri sana, na mipango yao ni kuua na kuharibu. Mipango imekaa. Mipango ya namna hii inapokuwa inapangwa, yani wanakuzungumza kwenye vikao vya wachawi, unazungumzwa kuzimu, unazungumzwa na washirikina, unazungumzwa na Wayahudi zaidi ya 40. Ndani yako utakachoanza kusikia, roho yako itapata mahangaiko. Ishara ya kwanza iko kwenye roho ya mtu, kiashiria kikubwa.
Ni roho yako itakuwa inadaka kitu fulani cha kiroho, lakini ghafla Roho Mtakatifu atakuwa anakuambia kuna kikao, kuna uharibifu, kuna mauti inapangwa. Yaani Mungu alivyo mwaminifu, haachi kusema na watoto wake. Kabla hajakupata anakupa taarifa mapema. Anakupa taarifa mapema. Yaani vikao vya aina hii vikiwa vinakaa, utaanza kusikia hali fulani haijakaa sawa. Wakati wanamfuatilia Yesu, wale mnaosomaga Biblia vizuri, wanamfuatilia Yesu kumuua, japokuwa muda wake ulikuwa bado. Alikuwa mara nyingi anawachukua wanafunzi wake, anaenda nao mlimani kuomba. Akifika nao wakamuuliza, Baba, kuna nini? Akamwambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Mauti anaiona kabisa. Yaani alipoingia kuomba alisikia hiyo hali. Na maombi ya aina hii, ngoja nikwambie, hayatakuchukua muda mfupi kuomba. Ukiingia utaomba muda mrefu sana. Yaani upako ule wa maombi uheshimu. Heshimu ule mpango wa maombi yale. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba kwa mistari. Omba unanena kwa lugha. Kama uneni kwa lugha, achilia kwa damu Yesu navunja, kwa damu Yesu naharibu. Ndio maana tunakupa mistari. Kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano. Mapatano ni makubaliano ya pamoja ambayo hayatakiwi kuvunjika. Wakapatana, wakashauriana kwa umoja wao, wakafanya mapatano. Wakafanya mapatano jinsi ambavyo wanaweza wakamuua, wakafanya mapatano, shauri la pamoja, wakakubaliana, wakaelewana kwa pamoja, yani lugha yao ilikuwa moja, wakaelewana, wakapatana. Alfajiri sana mpango waliokuwa nao, na wakajifunga kwa kiapo. Kumbuka nilikoanzia, nimeanza na vikao. La pili, utashughulika na mapatano yaliyofanyika, yaliyofanywa, yaliyoandaliwa, yaliyotengenezwa. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, nawaona Wayahudi. Nawaona Wayahudi hapa, nawaona wachawi, nawaona waganga, nawaona washirikina, nawaona wapunga pepo wanaotabiri, nawaona wabashiri. Tutahakikisha haolewi huyu, wala haolewi kabisa kabisa. Yaani kila mpango tutamvurugia, tunakuharibu. Wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo. Jamani, vunjeni vile viapo, maana wamejifunga kwa kiapo. Wamejifunga kwa kiapo, wakaapa. Jamani, viapo ni kama kula amini. Mnajuaga watu wanaokula amini wanachanjia, yaani hii haitavunjika. Wakafanya mapatano kwenye vikao vyao. Hatujui walikuwa kwenye madhabahu au sio kwenye madhabahu, lakini kwa sababu mauti anahitajwa ni shetani, uwe na uhakika hawawezi kuzungumzia nje ya madhabahu. Nje ya madhabahu zao hawawezi, kwa sababu nguvu hiyo wataitoa wapi? Lazima mashetani yawape nguvu, lazima sadaka ziwape nguvu, madhabahu ziwape nguvu, miungu yao iwape nguvu kuingia kazini. Wakapatana, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula, hawatakunywa mpaka wamuue Paulo. Jamani, pointi ya kuharibu vizuri mifungo yao. Hivi umewahi kujiuliza kwamba adui yako anaweza akafunga kwa ajili ya kukuua, alafu mwanangu mfungo kavu, wamefunga kavu, alafu hatujui wanafungua lini mfungo. Yaani unawakuta watu wamefunga mfungo kavu, unafikiri wanaombea injili, wanaombea kukuua. Unafikiri wanaombea injili, hawaombei injili. Wamefunga, tumepatana, kwa sababu kwenye kufunga kuna nguvu, kwenye kufunga kuna umoja, mnaunganisha zile nguvu. Wamefunga mfungo kavu kabisa, na hatujui watafungua lini. Yapata zaidi ya watu 40. Ukiwa na maadui wengi kwenye familia hawakupendi, ofisini hawakupendi, kila mahali hawakupendi, kila mahali hawakupendi, maadui wanaongezeka, wanaweza wakazidi 40. Hawa wote ndani yao kila mtu anasukuma kuua na kuharibu, kuua na kuharibu, kuua na kuharibu, kuua na kuharibu. Yaani wanakutaja. Paulo alitajwa usiku kucha mpaka alfajiri, wanamtaja Paulo tu. Yaani kwenye hii mauti, kwenye hii kikao, jina la Paulo lilikuwepo, huduma ya Paulo ilikuwepo. Hatuli, hatunywi mpaka amekufa. Hivi si wote huwa tunaenda kwenye misiba, si ndio? Hivi kwani kwenye misiba mingine watu wanashangilia, wengine wanalia? Si tulisema atakufa? Kafa kweli, unabaki unasema, nimesikia habari hii kama naota.
Tulisema hatakufa, tulisema hataharibikiwa, tulisema, tulisema. Mimi nakwambia haijalishi wameshaua kila kitu kiasi gani, wameharibu kila kitu kiasi gani, vitainuka kwa jina la Yesu. Yaani adui wanatamba kidogo, ukishajua siri hii unaingia kazini, unaanza kufufua kilichokufa. Ni mipango yao, ni mapatano yao. Haribu nguvu ya mifungo. Nenda na damu ya Yesu, bomoa ule mfungo wao. Waamrishe wale, maana wakila tu ule mtego unateguka. Washikwe na njaa, mapepo yaliyoingia ndani mwao huwa yanazuia ile njaa. Mashetani yanazuia ile njaa, hawasikii njaa kabisa kabisa kabisa. Tulikutana na mtu usharika mmoja mahali nilikuwa na semina, yule kijana hajala chakula miaka 19 na ni mchawi. Anasema mimi ni mkuu wa mkoa wa wachawi wa Dar es Salaam. Nikasema hey, eti chini yangu nina makatibu kata na mabalozi. Unajua naongea kitu ambacho mimi nikaa namshangaa. Mimi nakwambia tulitumia wiki nzima kupangua kilichomo mle ndani. Alifyatua siri ambazo huwezi amini. Anasema niliwekewa kitu ndani siwezi kula kwa sababu mimi huwa nasababisha vitu vikubwa. Mimi nasababisha matetemeko, ajali kubwa, meli kubwa. Ya, vitu vyake, vituko vyake ni vile vikubwa tu, hana vituko vidogo. Amekaa kwa ajali miaka 19. Tulipoyatoa mule ndani akaanza kusikia njaa. Haribu ule mfungo, uwezo wa mfungo wao, mamlaka ya mfungo wao. Yaani hafanyi jambo mpaka amefunga. Ingia katika ulimwengu wanaopangua. Haribu kile kikao, vuruga. Omba kwa namna ambavyo Mungu atakusaidia. Na ukiwa unamaliza kuomba, muulize Roho Mtakatifu, hivi tumemaliza vita hii? Akikwambia bado, punguza usingizi, liamshe tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakapatana. Mstari unaofuata. Mimi nakuendelea kukupa pointi za kuomba. Walioapiana hivyo vile viapo, shughulika na kiapo. Shughulika na viapo vyao. Haijalishi wako wengi kiasi gani wanaoachilia mauti na uharibifu kwenye kitu cha thamani ambacho Mungu amekuwekea ndani. Haijalishi ni wangapi. Biblia inasema walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Aliyeko ndani yetu ana nguvu kuliko wao. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Si unasahau kujitamkia mwenyewe. Bwana akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Manake hata kama wanasema hapa upiti utapita, hapa uendi utaenda, hapa usimami utasimama. Unajua Mungu akikuwekea kitu chake ndani yako, huwa anakilinda, anakipigania, anakitetea. Haleluya, haleluya waombaji. Amen. Kwa hiyo shughulika na vile viapo. Lakini Biblia inasema nao wakaenda kwa wakuu na makuhani, kikao cha pili. Wakamaliza, wakaamka asubuhi, wakaenda kwa wakuu na makuhani na wazee, wakakaa kikao kingine. Alafu wakatoa siri. Tumejifunga kwa kiapo. Ile siri waliitoa. Hakikisha unaomba siri zote za mauti na uharibifu ziwe wazi kwako. Ziwekwe wazi, peupe, usikie, uone, upate taarifa. Unajua kwamba kuna tofauti ya kuomba maombi ya vita nikiwa naielewa ile vita. Kama sielewi ile vita nitaomba kizembe. Nakwambia nikielewa hiyo vita sitaomba kizembe. Nakwambia sitaomba kizembe. Mtu mmoja mauti ilimvaa, alifanya sherehe ya kuzindua nyumba aliyojenga. Nakwambia tangu uzinduzi wa nyumba ni mgonjwa, anadondoka tu ovyo na mume wake. Nikamwambia mnaendaje sherehe watu 300 uzinduzi wa nyumba? Nikamwambia hata kama mnazo, si mngezitunza mkawapa watoto yatima? Tafuteni vikundi vingi vipo, tuna NLC, tuna wapi? Angalia mapungufu yaliyopo, leta grili za milango. Nikamwambia wewe unatafuta nini? Nikamwambia ona ulicholeta. Kumbe wale kwa walinong'ona hasa hey. Nakwambia kuanza hapo kila mtu alimgawana kwenye madhabahu yake. Ile nyumba alilala kwa tabu. Nikamwambia kwani mngeingia kimya kimya mkatoa sadaka kimya kimya, kungekuwa na shida gani? Kwani kuna shida gani? Biblia inasema ndani yake Kristo sisi wote ni makuhani. Kwa mimi naweza nikaombea nyumba yangu na nikakaa. Sema amen. Sisi wote ni makuhani. Simama kwenye nafasi ya ukuhani, ukimaliza simama nafasi ya kifalme, bomoa vilivyopo. Hey.
Hakikisha mnamchenga adui kwa namna mnavyoweza kumchenga, kwa sababu maisha tunayoyaishi haya yamejaa wivu mwingi sana. Haleluya. Biblia inasema mleteni, wamchukue wamlete, mtapita njia. Kwa hiyo huu mpango hao watu walikuwa wanaijua mpaka njia atakayopitishwa Paulo. Walikuwa wanajua atapita hapa, atatokea hapa, wanajua. Kwa ni vizuri kuachilia damu Yesu kwenye njia zako unazopita na wale unaowaombea kila siku. Achilia damu ya Yesu ili Mungu akulinde na kukutunza kabisa. Jizoeze pia kuzungumza, sitakufa bali nitaishi. Uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo. Yaani hutakufa kabla ya majira ya Bwana yaliyopangwa. Hafi mtu kabla hajamaliza kazi. Amen. Ukiona watu waliondoka mapema kabla ya muda wao, walikosa watu wa kuwaombea, walikosa mistari ya kutosha ya kusimamia vita walio nayo. Vita walio nayo ni kubwa, ni kali, lakini Mungu akusaidie. Amen. Alafu watamuua kabla hajakaribia. Huu mpango mbaya kweli, kabla hajafika tutakuwa tumeshamuua. Kwa shughulika na uharaka wao, shughulika na uharaka waliokuwa nao, shughulika. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanamfuatilia, walikuwa wanamvizia, walikuwa wamejificha mahali ili waondoe tu ulicho nacho. Unajua kumwona mtu akichanua tu kwenye uchumi vita inaanza. Akichanua tu kwenye huduma vita inaanza. Akichanua tu shuleni vita inaanza. Yaani akiwa wa kwanza vita inaanza. Yaani akichanua tu amejenga, akichanua tu amenunua hata gari moja mawili, wandugu wanaanza. Yaani mpambano kila mahali, walio ndani na walio nje, walio karibu na walio mbali, unaowajua na usio wajua, vita inaanza. Kila mtu anaweza kukutolea sadaka tu aangamize ulicho nacho. Na wewe kazana kuomba, kazana kupangua ule mpango, kazana kuharibu ule mpango. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 30. Yeremia sura ile ya 30 ule mstari wa 16. Kabla ya Yeremia naomba nimalizie hapa ili tutoke hapa. Amen. Nipe mstari wa 16. Biblia inasema, usitoke hapa kwanza, niachie. Nipe mstari wa 16. Biblia inasema kwenye hii habari, mjomba wake Paulo alisikia habari za kuotea kwao. Mjomba wake Paulo amekuja kusikia kwenye kile kikao cha pili. Mtu wa kumuombea kwako ni mjomba wake Paulo. Hakikisha unaomba mjomba wake Paulo mchana na usiku akuletee habari. Na mjomba wake Paulo hakunyamaza na ile habari. Alimtafuta Paulo aliko, akaenda akamwambia Paulo, Wayahudi zaidi ya 40 wamepanga 1, 2, 3, 4. Tena wameapa, wamekubaliana, hawatakula, hawatakunywa mpaka wamekuua. Paulo akakubali ule mpango, akausikia, akauelewa. Sasa hata kama huoni Biblia imeandika nini, jueni ya kwamba Paulo alikuwa anajua kuomba. Tangu amekutana na Yesu Dameski akabadilishwa. Paulo anajua kuomba. Soma nyaraka za Paulo. Paulo anajua kuomba. Kwa hiyo huu mpango lazima aliupangua. Aliupangua katika jina la Yesu. Akaingia rohoni akajiombea. Ukifuatilia hii habari, ukitulia vizuri, fuatilia hicho kitabu cha Matendo, utagundua waliendelea na Paulo mara nyingi, lakini hawakukamilisha mipango yao. Kila mahali walipomuinukia, Bwana aliinuka akapangua. Kila mahali walipomuinukia, Bwana aliinuka akapangua, mpaka akamaliza kazi ambayo Mungu alikuwa amempa. Muombe Mungu atuinulie mjomba wake Paulo. Mimi nampenda sana mjomba wake Paulo. Na mjomba wake Paulo hata kama ni shangazi yake Paulo, akipewa habari shangazi naye atuletee ujumbe. Hata kama ni dada yake Paulo, hata kama ni nani, akisikia asinyamaze na ile habari, akuletee ili uweze kuomba. Na yeye kabla hajaniletea habari, mjomba na yeye aombe. Yule mjomba wake Paulo aliniletea mimi habari, aliomba, anasema mwalimu, nimekulilia sijapata kulia namna hiyo. Nikamwambia umepangua kitu kikubwa. Yule mtu alikuwa na vitu vigumu waliokuwa wameniletea siku ya maombi asubuhi. Alikuwa na vitu vigumu sana amebeba. Aliomba kwa mzigo, akanipangia na waombaji wengine mimi nisiowajua. Kwa siri kubwa mjomba wake Paulo akisikia habari na yeye aombe, lakini ampashe na Paulo habari. Paulo akaomba, ule mpango ukaharibika, ukavunjika. Najaribu kuambia nini? Mauti inaweza ikapangwa. Sio tu kwa utumishi ulio nao, Kitu cha thamani Mungu alichoweka ndani yako. Tuna madaktari, tuna mainjinia, tuna maprofesa, tuna mapilot. Umewahi kujiuliza pilot wakampangia mpango mbaya, tuliokaa mle ndani? Tuliokaa mle ndani. Kwa mipango inaweza ikawa ni mingi. Mnapokuwa na kikundi namna hii cha maombi NLC, ni kikundi ambacho Mungu amekichagua kwa ajili ya kubeba watu wa dini zote. Ndio maana vita ya NLC Tanzania nzima ni ngumu, kwa sababu shetani haipendi, na kwa sababu hawapendi atawapenda kwa lazima. Kwa lazima kuingia rohoni, kupambana mara kwa mara, kushughulika na mauti na uharibifu. Yaani ikiwezekana karibu kila mwaka unapoanza mwaka pale mwanzoni unaupokea mwaka au unafanya maandalizi ya kupokea mwaka, shughulika na mauti na uharibifu. Jiwekee kalenda. Kuna topic ambazo ngojeni niwaambie, kuna maombi ambayo mnahitaji kuyarudia mara kwa mara kwa habari ya madhabahu, kwa habari ya mauti na uharibifu, kushughulika na miungu. Hayo maombi mwe mnarudia mara kwa mara, karibu kila mwanzo wa mwaka au mwisho wa mwaka mwe mnarudia, mwe na tabia ya kurudia. Alafu omba kama vile hujawahi kuomba yale maombi, ghafla utapata ufunuo mpya, ili watu waendelee kuishi kwa amani na utulivu kwenye maisha yao. Haleluya, haleluya, haleluya. Okay, Yeremia, bado kidogo nitaingia maombi. Yeremia sura ile ya 30 mstari wa 16. Yeremia sura ya 30 mstari wa 16 na wa 17. Biblia inasema basi, hapa lazima tusome wote. Amen. Tusome basi. Watu wote wakulao wataliwa. Weka pause kidogo. Biblia ya habari njema au ya Biblia ya neno inazungumza habari ya watu wote watakao kuangamiza na wao wataangamizwa. Amen. Watakao kuharibu na wao wataharibiwa. Okay. Okay, tuanze tena. Basi watu wote wakulao wataliwa. Sema amen. Na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao. Na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Ukiuangalia huu mstari vizuri utajua Mungu aliingilia kati kwa Yeremia. Anayekuwinda ukitamka mstari huu na yeye atawindwa. Anayetaka kuua na kuharibu ukiingia na mstari huu na yeye atauawa na kuharibika. Anayepanga mpango wa kukuangamiza ukiingia na huu mstari na yeye ataangamizwa. Huu ni ulimwengu wa roho. Watu wote wanaopanga mipango mibaya, mwambie Baba, kwa mipango ile, kwa mstari huu inakuambia kwamba naye atawafanya kuwa mawindo. Ndio maana yeyote aliyepanga mpango mbaya bora akautegue. Bora akautegue. Yule dada aliyetokewa na zile ndoto, yule kuhani mwenzao, na kwambia alienda akatubu, akapangua yeye, akasema Baba, kwa niaba yangu na watoto wangu sirudi. Baba unirehemu, maana alitangaziwa ujane kwenye ndoto. Akaacha. Yaani siku hizi wakai upande wa adui kabisa. Niambia yeye, na kumfahamu namfahamu. Lakini kila kitu Bwana anasema amina. Nasema viangelijua. Amebaki kusema Grace ana nguvu za Mungu. Grace ana nguvu za Mungu. Walijua ng'ombe walioitoa wakanitaja jina, wamemaliza. Kumbuka walitoa sadaka ya ng'ombe na hela. Ng'ombe dume mkubwa. Tegeta kwa mganga wa kienyeji. Adui ana mipango mibaya. Mstari wa 17 utawasaidia wagonjwa. Biblia inasema, nipe wa 17. Nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya majeraha yako. Kwa wale waliojeruhiwa sana, mateso yalikuwa ya muda mrefu, kilio kimekuwa cha muda mrefu, kila mahali unapigika tu. Bwana atakuponya majeraha yako, asema Bwana. Walikuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni, mji ambao hakuna mtu autakaye, hali ya kukataliwa. Bwana atawaponya wagonjwa, atawaponya majeraha. Mauti na uharibifu unapofika mahali, huzuni huwa inakuwa kubwa ndani ya watu. Kwa mfano, unamwombea mtoto ameharibikiwa na kuambia usibadilishe topic, nenda na hiyo agenda muda wa kutosha. Yaani kama ameharibika kwenye akili, pambana na akili tu mpaka anachomoka. Amen. Haleluya, haleluya. Isaya 54. Isaya 54 mstari wa 15 mpaka wa 17.
Isaya 54 mstari wa 15 mpaka wa 17. Biblia inasema, tazama hakika ikiwa utashambuliwa na yeyote, haitakuwa kwa shauri langu. Kiswahili cha kawaida kinasema wowote watakaokusanyana kwa ajili yako wataanguka. Hapa nimetumia tu Kiswahili hicho. Amen. Watakaokusanyana kwa ajili yako. Ngoja nisome Kiswahili chetu cha kawaida. Na wenyewe wataanguka kwa ajili yako. Amen. Watakaokusanyika, wanaokusanyana popote walipo kwa ajili yako, Biblia inasema nao wataanguka. Mwe mnatamka maanguko yao. Isaya 54 mstari wa 15. Biblia inasema, na kusomea Kiswahili chetu cha kawaida, tazama yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri yangu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Wataanguka kwa ajili yako. Yaani yeyote aliye na mpango mbaya kwa ajili yako, Biblia inasema lazima aanguke. Mtamkie maanguko kwa kila kitu alicho nacho. Yaani anacheo, angusha. Jina lake shusha. Yaani kila kitu dondosha. Mtamkie kuanguka. Omba pole pole mpaka unamaliza kila kitu alicho nacho. Kila kitu alicho angusha na nini, angusha. Mpaka vinakuja kuisha. Sasa kweli niligusa mpaka mafuta wa Bwana. Amen. Haleluya, haleluya. Na ule mstari wa 16 Biblia inasema, tazama nimemuumba muhunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba muharibu ili aharibu. Unajua hapa anazungumzwa nani? Mimi na wewe. Kwa kazi nyingine kubwa tuliyopewa na Mungu, sisi tuliumbwa, tulitengenezwa ili sema kuharibu. Sema mimi ni mharibifu kwa shetani na kazi zake na watu wake. Kwa nini wewe umharibu? Yaani kama anaweza kuharibu figo ya mtu, haribu ya kwake. Anaweza akafunga watu wanakosa choo mpaka wanatobolewa kwenye matumbo yao kutoa choo ndogo na kubwa. Na wewe haribu vya kwao. Haribu vya kwao. Jamani, tetea uhai wako kwa maombi ya vita. Pigania uhai wako kwa maombi ya vita. Haleluya. Haleluya. Uharibifu na mauti husema. Tumeona Paulo alizungumzwa. Alizungumza, iko mfano mingi sana kwenye Biblia. Sisi tumeumbwa ili kuharibu. Kazi yetu ni kufukuta yale makaa ili kuharibu. Lazima tuharibu kazi zao, tuharibu maisha yao. Yeremia alikuwa anaambiwa, tazama nimekuweka leo juu ya falme na juu ya mataifa ili kuharibu, kubomoa, kuvunja na kuangamiza. Yaani kufanya uharibifu ni lazima, uharibifu ni lazima kwa kila kitu wanachokitegemea. Kama wana silaha, kama wana nini, fanya uharibifu. Na Biblia inasema utakapomaliza kuharibu wewe, utaharibiwa. Kuna watu Mungu anawawekea pozi tu, kwamba mbona umemwombea sana, umuoni Mungu anaingia kazini, amemwekea tu pozi, anasubiri amalizie uharibifu wake. Utakapokwisha kuharibu, utaharibiwa na wewe. Utakapokwisha kuangamiza, utaangamizwa na wewe. Yaani unapoona Mungu kama Baba, mbona nakuomba unijibu, we, Mungu ameweka pause, lakini usinyamaze, sababu maombi yako yanalinda uhai wako wa mke wako na watoto. Amen. Usinyamaze, saa ya Bwana itafika. Na kuambia itafika, asipotubu atajikuta pabaya. Atajikuta pabaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Damu ya Yesu inanena mema. Karibu, karibu kiongozi. Leo tulisema tulishapewa bahasha zetu za sadaka, si ndio? Ila tunazo. Okay. Watupe bahasha zetu za sadaka kwa dakika chache zikiwa zinapita, andika mahitaji. Kama unajua kuna mauti na uharibifu mahali, andika. Sana kutoa sadaka nzuri. Amen. Kama ufalme wa giza wanaweza wakakutolea sadaka kubwa namna ile, nawe toa sadaka. Sadaka ina nguvu sana, na maombi yetu hayapotei mbele za Baba. Yanafanya kazi, yametunzwa kwenye madhabahu yake. Mungu atajibu. Kuna majibu ya haraka, kuna majibu yanachelewa kidogo, lakini hataacha kujibu, sababu yeye ni Baba kwetu. Yeye ni mfariji kwetu. Biblia inasema alijaribiwa yeye, na ndani yake ziko nguvu za kutusaidia.
Kushinda kwenye majaribu. Kila jaribu lina mlango wake wa kutokea. Hakuna jaribu ambalo halina mlango wa kutokea. Mungu ni mwaminifu sana, hata kuacha ujaribiwe kwa muda mrefu. Pamoja na hilo jaribu, atatoa na mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Yesu alijaribiwa sawa sawa na sisi, lakini Biblia inasema hakutenda dhambi. Kwa chunga kinywa chako, tunza uhusiano wako na Mungu. Uhusiano wako na Mungu ni wewe binafsi. Uwe mwaminifu kwa Mungu. Tunza ushuhuda wako ili uweze kusonga mbele na kuishi muda mrefu pia. Amen. Nafikiri mahitaji yanatosha. Kesho sasa utaleta mengi zaidi. Kila siku tutakuwa na jambo la kumwambia Baba. Leo tumeiona mipango. Leo tumeona mipango yao. Tumeona vikao, tumeona mapatano, tumeona viapo, tumeona watu zaidi ya 40 wako kwenye vikao wanamzungumza mtu mmoja. Kwa hauwezi kuwa na hali ya kawaida. Ghafla tu huzuni itakuwa kubwa, huzuni ya mauti utaisikia, kukosa furaha, mahangaiko. Wengine huwa anajikuta siku nzima hawezi kula. Kumbe Mungu anakusemesha kuna jambo mbele. Unapaswa kuomba. Na wengi walizipuuzia sana hizi ishara, hivi viashiria, na mambo yakatupata kweli. Lakini unapoona Mungu anasema na wewe tena, maana anazungumza na wewe kilichoko mbele zaidi. Twende mbele za Bwana. Baba uliyejaa neema, Yesu tupendaye sana, umeachilia neno hili tupate kujua ya kwamba katika ulimwengu wa roho iko mipango mingi mibaya, iko mipango mingi mibaya inayopangwa, inayotoka kwenye ufalme wa giza, inayopangwa na wachawi, inayopangwa na waganga, inayopangwa na Wayahudi, inayopangwa na watu wenye nia mbaya ili kuua na kuharibu maisha ya baba yule, maisha ya mama yule, maisha ya familia, maisha ya ndoa yake, maisha ya watoto wake, kila kitu walicho nacho, uchumi walio nao, afya uliowajalia e Bwana, katika ulimwengu wa roho. Nami ninasimama pamoja nao kama kuhani mbele ya madhabahu yako e Bwana, walioko mahali hapa watakaotusikiliza kwa njia ya CD na kwa njia ya YouTube e Bwana, ile neema ya kuwafungua, ile neema ya kuwapigania walioko mahali hapa, iwapiganie na wao, iwatetee na wao, iwavushe na wao katika ulimwengu wa roho. E Baba, ninabeba kila dhambi walizonazo, kila uovu walionao, kila mkataba walionao ambao unampa shetani uhalali kuachilia roho ya mauti na uharibifu ndani ya mama yule, ndani ya baba yule, ndani ya utumishi ule, ndani ya kile kikundi, ndani ya ile ndoa, ndani ya uchumi wake, ndani ya mwili wake, kwenye afya yake imepigika, imepigwa e Bwana. Kila mahali adui alipopata nafasi, nasimama na damu ya Yesu, naisimamisha damu ya Yesu ikaiondoe nafasi yake, ikaondoe nguvu yake, ikaondoe uovu wake, ikaondoe dhambi yake, ikaondoe ule mkataba, ikaondoe zile njia na malango yake. E Baba msamehe, e Baba mrehemu, e Baba mtakase kwa upya kupitia damu yako iliyomwagika pale msalabani, damu yenye nguvu ya kusafisha, damu yenye nguvu ya kusamehe, damu ina nguvu ya kuondoa dhambi, damu ina nguvu ya kuondoa uhalali walio nao kwa njia ya dhambi za aina mbalimbali. E Bwana, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, ulio na nguvu, Bwana Yesu. Oh, kwa toba ye Bwana umewasamehe, umenisamehe e Bwana. Sasa tunaingia katika maombi ya vita tukiwa tumebeba sadaka zetu mikononi mwetu na mahitaji tulio nayo. Peke yako unaweza kusoma alichoandika, peke yako unaweza kusoma walichoandika. Oh, kwa nguvu ya sadaka ya damu ya Yesu Kristo tunaachilia malaika wa Bwana wa vita waende kwenye kila kikao cha mauti na uharibifu ambacho kinakaa na kuzungumza kwa Kwa habari ya jina lako, jina la mume wako, jina la watoto wako, majina ya ndugu zetu wa kuzaliwa, majina ya makampuni tulio nayo. Oh, riaboshaka rabasaka. Haijalishi taarifa hizo nani alizipeleka, haijalishi ni watu wa karibu au ni watu wa mbali. Robo shakanda rabasaka yendo robo shikiri kandara basira ramanda rabasaka nderebesika. Malaika wa vita, Mikaeli na jeshi lako, ingia kila mahali walipokaa wachawi, vikao vya wachawi, vikao vya waganga, vikao vya washirikina, vikao vya Wayahudi, vikao vya Wayahudi walio ndani na walio nje, unaowajua na usiowajua, vikao vya marafiki kumbe ni maadui zako, vikao vya wanafamilia, wewe unajua wako upande wako, kumbe ni maadui zako. Popote hicho kikao kimekaa na hiyo madhabahu ikapewa sadaka, wakachanganya sadaka zao na majina yetu. Tunayo damu yenye uweza. Damu ya Yesu inapangua. Damu ya Yesu inapangua hicho kikao. Damu ya Yesu inavuruga hicho kikao. Damu ya Yesu inaharibu hicho kikao. Kazini kwako, kazini kwa mke wako, shuleni kwa watoto, kwenye huo ukoo, kwenye hiyo familia, kuna watu waliwahi kusema tutaona, tutaona, tutaona. Pangua, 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 pambana, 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 shughulika, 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 shambulia, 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 shambulia. Shetani achia habari zote za mama huyu, taarifa zote mlizoletewa, mipango yake mliopewa, jina lake mliloletewa, majina ya watoto na shule zao na biashara zao na uchumi wao na vyeo vyao. E madhabahu ya mauti, enyi vikao vya Wayahudi, enyi vikao vya wachawi, enyi vikao vya waganga, enyi vikao vya washirikina vinavyokaa usiku, vinavyokaa asubuhi, vinavyokaa mchana, tunaingia na mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Achia hiyo taarifa, achia habari zake, achia maisha yake, achia majina yao, achia uchumi wao, achia afya zao, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu Kristo. Ripo popo, ripo popo, ripo popo popo, rikikikiki ripopa, ripo ripo ripo, ripo popo, rikasa kapa, ashekerebekaya, apanderebesinda rabasaka, yamandorobosakaraba. Wachawi waliokaa kikao, walioko ndani ya familia, walioko kwenye mtaa, walioko kazini, na washirikina wao, na wapiga ramli, na wasoma nyota, kila kikao tunakipangua, tunakiharibu, tunakipangua, tunakiharibu, tunakivuruga, tunakitawanya, tunakivuruga, tunakitawanya, tunakiharibu, tunakipangua. Endelea. Kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano. Vunja mapatano yao. Tumia damu ya Yesu, vunja. Vunja mapatano yao. Vunja makubaliano yao. Vunja mikakati yao. Vunja njia zao. Vunja malango yao. Vunja madhabahu zao. Vunja miili yao. Vunja shingo zao. Vunja mikono yao. Kila kitu alicho nacho kitamkie kuvunjika, kitamkie kuvunjika, kitamkie kuharibika, kitamkie kuangamia, kitamkie kubomoka, kitamkie kuharibika, kitamkie kuangamia, kitamkie kubomoka. Oria mandara basaka. Tunaharibu mapatano yao. Tunaharibu walichokubaliana kwa habari ya kumuua Paulo, kwa habari ya kuua maisha yako, kwa habari ya kuua uchumi wako, kwa habari ya kuua na kuharibu watoto wako. Huo mpango unavurugika, huo mpango unaharibika, patano lao linavunjika, patano lao linavunjika, patano lao linavunjika, patano lao halitatimia, patano lao halitatimia, patano lao halitasimama kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako. Riba shakaraba shekerebe sandarabo shekereberika maina andarabasaka shekeria manda shekerebesika Shakaraba, shenderebe, shandarabasaka. Mapatano ya wachawi yanavunjika, ya waganga yanavunjika, ya Wayahudi yanavunjika, walio karibu na wewe bila wewe kujua yanavunjika, yanaharibika mapatano yao. Endelea, endelea, shambulia unachoona. Mapatano yao yavurugike, mapatano yao yaharibike, malengo yao yaharibike, kazi zao zivunjike katika ulimwengu wa roho. Walichokipanga tunatamka ya kwamba hakitatimia kwako, kitatimia kwao. Hakitafanikiwa kwako, kitafanikiwa kwao. Shakarabosika, shekerebe santarabako, shekerebe sikaraba. Baba amesema ataingilia kati wanaokuinda, atawafanya kuwa mawindo. Yeyote anayekuwinda, Bwana amfanye kuwa mawindo jioni ya leo. Amfanye kuwa mawindo. Amfanye kuwa mawindo. Wanaokuvizia, wanaokuotea, wanaokufuatilia, wanaokuandama, wanaokuwinda, aliyeleta mauti na uharibifu kwenye biashara, aliyeleta mauti na uharibifu kwenye mwili wa mke wako, kwenye mwili wa mume wako, jioni ya leo anaanguka, anaanguka, anaanguka. Endelea, endelea, endelea. Biblia inasema waliokusanyika kwa mashauri yao mabaya, popote walipo, tunatangaza katika ulimwengu wa roho, sauti hii wataisikia, waisikie wachawi, wasikie waganga, wasikie washirikina. Biblia inasema wataanguka kwa ajili yako. Wachawi wataanguka, waganga wataanguka, washirikina wataanguka, wapunga pepo wataanguka, ribobobo rakasaka, wasoma nyota, wanaotabiri, Wayahudi zaidi ya 40 wanaanguka. Tamka kuanguka, tamka kuanguka. Wataanguka wachawi, waganga, washirikina kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Mipango yao mibaya itamkie kuanguka leo leo. Wanaokuinda watamkie kuanguka, waliokaa vikao vya mauaji watamkie kuanguka, wanaokufuatilia watamkie kuanguka, wanaokuteka watamkie kuanguka, waliofanya mapatano watamkie kuanguka. Sema na silaha zao kuanguka, kazi zao kuanguka, wanaporomoka, wanaangamia, kila kitu kinaanguka, malango yao yanaanguka, njia zao zinaanguka, vifungo vinaanguka, viapo vinavunjika, vinaanguka, vikao vinavunjika, vinasambaratika, vinaanguka, makubaliano yao yanadondoka, yanadondoka, mbinu zao, mawazo yao, mapatano yao, viapo vyao vinadondoka, vinaanguka, mashauri yao, makundi yao, hila zao zinadondoka, zinaanguka. Tamka kuanguka. Mtaa kwa mtaa, kabila kwa kabila, nyumba kwa nyumba, mapepo walio nayo, nguvu za giza walizo nazo, kazi wanazozitenda, mwambie ewe mganga unadondoka, enyi Wayahudi mnaanguka, enyi mapepo mnaanguka, biashara zenu zinaanguka, vyeo vyenu vinaanguka, viti vya enzi vinaanguka, uwezo wa silaha zao, oh, tunatamka wanadondoka, walioko ndani ya familia, walioko kazini, walioko kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, alikoolewa, alikooa, watamkia kuanguka, watamkie kuanguka, watamkie kudondoka na uchawi wake, na uganga wake, na ushirikina wake, Na matambiko yake, na miungu aliyo nayo, na nguvu alizo nazo, na mateso aliyo nayo. Endarabashakaraba shekenda rabasapa shikiria ndarabasaka shikiria ndarabako shekenderebesika shakakakarabo shekeriandarabasira. Tuna nguvu kuliko wao, tuna uwezo kuliko wao, tuna mamlaka kuliko wao. Tunawatamkia, dondoka, anguka. Walioko kwenye milima na vikao vyao, walioko mabondeni, walioko kuzimu, walioko kwenye huo mtaa alikoolewa dada yule, alikooa baba yule, rapashekete rapandarabako shikiriandarabasaka shekenderebeko andiribosaindaraba shekerebesandaraba, walioyakusudia yanaanguka, walioyapanga yanaanguka, viapo vyao vinaanguka, sadaka zao zinaanguka, madhabahu yao inaanguka, uweza wao na nguvu zao zinaanguka kwa jina la Yesu. Sikilize kidogo. Tulivyowaangusha tumeangusha. Tusubiri matokeo. Kuanzia leo, sasa hivi. Haleluya. Biblia inasema nimemuumba mharibifu aweze kuharibu. Sisi tuliumbwa na Bwana ili kuharibu vya ufalme wa giza. Amen. Sema Bwana Yesu, umenipa damu yako, umenipa uweza wako, umenipa moto wako ili niharibu leo leo sasa hivi. Naharibu wachawi, waganga, washirikina, uganga wao, uchawi wao, ushirikina wao, madhabahu zao, miungu yao, mipango yao, kazi zao, miili yao, ndani na nje, naharibu, na waharibu, naharibu. Aya, endelea, fanya uharibifu, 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 fanya uharibifu kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu, kwenye hicho kikao, kwenye miili yao, kwenye mioyo yao, kwenye nafsi zao, kwenye uganga wao, kwenye uchawi wao, fanya uharibifu. Bado, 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 sukuma mzigo, sukuma mzigo, sukuma mzigo, sukuma mzigo. Haribu agano lao, mapatano yao, wanavyo viapo, wanavyo vikao. Sina wao wanaweza wakaharibu figo, na wewe haribu figo zao, haribu matumbo yao, haribu macho yao, haribu njia zao, haribu malango yao, haribu akili zao, haribu vichwa vyao, haribu yale maagano, haribu zile njia, haribu yale maneno, haribu ile sadaka, haribu ile madhabahu, haribu uweza wao, haribu kazi zao, haribu nguvu zao, haribu ajenda zao. Kandorobosa shikikikikiripapapa sheketelaba sheketelemenda shikikikirikakakaka shekekekerikokokora shikikikirikakakarakakasa shikikikirikokokorokosika. Aliyeharibu uchumi wako na yeye anaharibiwa, aliyeharibu ndoa yako na yeye anaharibiwa, aliyeharibu afya yako na yeye anaharibiwa, aliyeharibu kazi yako na yeye anaharibiwa, aliyeharibu watoto wako na yeye anaharibiwa, aliyeharibu ukoo na yeye anaharibiwa. Endelea, endelea. Aliyeharibu mwili wa baba yako na yeye anaharibiwa. Atakapokwisha kuharibu na yeye ataharibiwa. Mungu analiangalia neno lake na kulitimiza. Tumeumbwa ili kuharibu. Moto wa Bwana unaharibu. Biblia inasema ni silaha ya kazi ambazo Bwana ametupa. Moto wa Bwana ni silaha ya kazi. Iingize kazini sasa. Ule moto uende ukaharibu na kuteketeza. Usibakize chochote, asisaziwe chochote, asibakiziwe chochote. Yule mganga yule, wachawi wale, washirikina wale walioko kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, alikoolewa, alikooa, kwenye lile kabila, kwenye ile familia, kwenye ule mji, kwenye ule mtaa, kwenye kile kikundi.
Shaka shekeria papasa shekeria papata shekeria pandarabako shekerebe santarabakoria ikikikasakata shekerebendarabasapa koria ndarabasika ondirikashakarabako ramandarabashaka. Aliyeangamiza na yeye anaangamizwa, anayekuwinda na yeye anawindwa, anayeua na yeye anauawa. Oriandarabasaka rimashakapa shekeriandarabasaka. Haleluya. Biblia inasema kwa njia ya kifo cha Yesu, kwa njia ya mauti ya Yesu, amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, anaitwa Ibilisi. Tutampelekea mauti ya Yesu kama silaha ya vita, aharibiwe shetani na watu wake wote. Biblia inasema mauti inaweza ikaingia ndani, aliyeko ndani, aliyeko nje. Ni kuharibiwa kila mahali walipokaa, kila mahali walikojificha, kila mahali wanakoingia na kutoka. Hawezi wakaufanya mwili wa mtu kama wa kwao. Haleluya. Sema imeandikwa, kwa njia ya kifo cha Yesu, kwa njia ya mauti ya Yesu, jioni ya leo, sasa hivi, leo leo, mauti ya Yesu inamharibu shetani, wachawi, waganga na nguvu zao zote na uwezo wao wote. Endelea, endelea, endelea. Mwambie shetani, leo ninakuharibu. Natumia kifo cha Yesu, natumia mauti ya Yesu, natumia kifo cha Yesu, natumia mauti ya Yesu, natumia kaburi la Yesu. Na waangamiza wachawi, na waangamiza waganga, naangamiza mashetani yote, naangamiza majini, naangamiza mapepo, naangamiza nguvu za giza. Mwambie leo ninakuharibu. Leo ninakuharibu leo.
Kwa jina la Yesu, endelea kuharibu, endelea kuharibu kwa nguvu ya msalaba, kwa kifo cha Yesu Kristo. Waambie leo naharibu, naharibu, ninaharibu wote waliotuharibu, waliotutesa, waliotunyanyasa, waliotuonea, waliotugandamiza, waliotuloga, waliotushikilia, waliotukalia. Leo tunawaharibu wachawi na waganga na uchawi wao na ushirikina wao na kazi zao. Leo vinaharibiwa, njia zao zinaharibiwa, kazi zao zinaharibiwa, vitendea kazi vinaharibiwa, nafasi zinaharibiwa, viti vinaharibiwa, vinaharibiwa, vinaharibiwa kwa nguvu ya msalaba. Leo ambia na waharibu kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa kifo cha Yesu Kristo. Kinaingia, kinapita, kinapita kwenye nyumba zao, kwenye uganga wao, kwenye uchawi wao, kwenye ushirikina wao. Oh, Yesu wa msalaba anapita, agano la Yesu linapita, agano la mauti ya Kristo linapita, linaharibu mauti zao walizoachilia kwenye maisha yako, wameachilia kwa watoto malangoni mwako. Leo wanaharibiwa, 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 wanaharibiwa. Kila wanachokitumainia, wanachokitegemea kinaharibiwa leo. Havitabaki chochote, hakitasalia chochote. Oh, Yesu anapita, mauti ya Yesu inapita, mauti ya Yesu inapita, nguvu ya msalaba inapita, inaharibu kazi zao, inaharibu uganga wao, inaharibu vifungo vyote walivyoachilia, vinaharibiwa, vinaharibiwa, magonjwa yanaharibiwa, yanaharibiwa, yanateketea, yanaondolewa, yanatoka. Yesu anapita, nguvu ya Yesu inapita, nguvu ya msalaba inapita, nguvu ya kaburi inapita, inapita, inaharibu, inapita, inaharibu, inapita, inaharibu, inapita, inapita, inaharibu, inaharibu, inaangamiza na kuteketeza. Leo, leo, sio kesho. Mwambie leo napita, nguvu ya mauti ya Kristo inapita kwenye nguvu za mauti zao walizoachilia kwenye maisha yetu, wameachilia kwenye uchumi. Nguvu ya mauti ya Kristo inapita, inaharibu uwezo wao, mamlaka zao, kila walichoweka, walichokiachilia, walichokituma, walichokiagiza, walichokitupa kwako, vinaharibiwa leo. Kazi zao zote, uwezo wao, mamlaka.
Na nguvu na enzi yao na viti vyao, uchawi na uganga na ushirikina na vifungo vyao vyote, mauti na uharibifu, magonjwa na kila mabaya vinaharibiwa leo, vinaharibiwa leo, vinaharibiwa leo, vinaharibiwa leo. Waliachilia madawa leo yanaharibiwa kwa nguvu ya msalaba, vinaachiliwa leo. Nguvu ya Bwana inapita na mauti ya Kristo inapita na kuharibu na kuangamiza kwa jina la Yesu.
Haleluya. Tumshukuru Mungu kwa dakika mbili. Pokea sifa, heshima na utukufu. Wewe ni Baba uliyeanza kutenda na utaendelea kutenda. Asante kwa sababu hata waliokuja wanaumwa, ninaona umeharibu ule ugonjwa ndani yao, umeharibu yale mateso ndani yao, umeharibu mapepo ndani yao, umeharibu nguvu za giza ndani yao, umeharibu wachawi ndani yao, umeharibu majini ndani yao, umeharibu Wayahudi na vikao vyao, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Wewe umetenda na utaendelea kutenda. Nguvu ya maombi isipungue kwao. Pokea na sadaka zetu, e Bwana, sadaka zinazobeba nguvu ya ushindi, sadaka zinazobeba nguvu ya kufunguliwa, sadaka inayobeba nguvu ambayo adui anashughulikiwa, sadaka inayobeba nguvu ambayo mauti haitaonekana tena, uharibifu hautaonekana tena ndani ya watu hawa na malango yao na uchumi wao, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Tutatoa sadaka tukiwa tunaomba. Nguvu ya maombi iko hapa. Tutatoa sadaka ukiwa unatamka ya kwamba sitakufa bali nitaishi. Ongezea, tamka na vitu vyako vingi ulivyo navyo. Haleluya, haleluya. Karibu kwa sadaka. Baba, asante kwa sadaka inayoachiliwa. Nami ninatamka neno lako linalosema ya kwamba hatutakufa bali tutaishi. Okay, karibu kutoa sadaka.
Amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, amen.
Tamka hilo neno, sitakufa bali nitaishi.
Hallelujah. Amen, hallelujah.
Sitakufa bali nitaishi. Tamka kwa habari ya watoto wako.
Amen, amen.
Tamka, tamkia uchumi wako. Tamkia, zungumza na figo, zungumza na tumbo la uzazi, zungumza na mifupa, zungumza na hiyo biashara, zungumza na shule ya watoto, zungumza na ile akili, zungumza, zungumza, zungumza. Vitakufa bali vitaishi, sawa sawa na kusudi la Bwana, sawa sawa na mapenzi ya Bwana, sawa sawa na neno la Bwana. Robo shaka rabasaka, hiyo biashara haitakufa, hiyo ndoa haitakufa, huo uchumi hautakufa, huo uchumba hautakufa, hiyo mipango mizuri haitakufa, hivyo vitu havitakufa bali vitaishi. Kuishi maana yake uhai wa Kristo utachipua ndani yake, uhai wa Kristo utazaliwa ndani yake, uhai wa Kristo utaishi ndani yake. Rimandara basaka, katika damu ya Yesu Kristo, heshima na utukufu ni zako Bwana.
Ribobo shaka rianda makairabo, ribobo shaka ramasaka rianda makairabo, rianda makairabo, ribobo shaka rianda makairabo, rianda makairabo, ribobo shaka rianda makuria, ribobo shaka rianda makuria, rianda makairabo, rianda makairabo, rebe sheke ridobo rikokosaka rianda makuria, rianda makairabo, rekeke ribo shaka ribobo saika rianda makairabo, rianda makuria, rianda makuria, ribobo shaka rama mashaka ribo ribobo saka rianda makairabo, rianda makairabo, rianda makairabo, rianda makairabo, rikoko rikiki ri ri riko riko koko koko rikiki kiki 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 rianda rabo roko koko koko rakakakakaka riaka raka ri riko koko koko ri rikoko riki kiki kiki rianda rabo rakakakakaka ribobo shaka rianda makairabo, rianda makairabo, rianda makairabo, ribobo shaka ramashaka ripopo rikikikiki ripopo shaka rianda rabo rakakashaka rianda makuria, rianda makairabo, rianda makairabo, rikoko rakaka ri rikiki rianda makairabo rapapa rikoko roko shaka ramama rianda makairabo ripopo shaka ripopo shaka ramashaka rianda makairabo rokoko saika rianda makuria rianda makairabo. Tunakutukuza Bwana, Tunakutukuza Mfalme, sifa na heshima ni zako. Tunapoondoka tutangulie, mkono wako ukatushike, damu yako ikanene mema, tukaikute amani majumbani mwetu kwa jina la Yesu. Na siku ya kesho Bwana katulete tena kwa amani, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Tuatamie tena, roho ya maombi isiondoke ndani mwetu, usitupungukie Bwana. Ribo shaka rama mazaya, wanaopanda vyombo vya moto Mungu ukawatangulie, wanaotembea kwa miguu damu yako ikanene mema. Ribo shaka ramasaka rianda makairabo, ribo shaka rama masiki rianda makairabo, roko rikiki rama mashaka rianda makairabo, rianda makuria, ribo shaka rama masaika rianda makairabo, kwa jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, roho shaka.